Kwa jina naitwa Hamisi Masasa. Mimi ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya PowerLife Organic Wellness Tanzania Limited. Kampuni yetu imeona ni vizuri. Kwanza, kampuni yetu inashughulika na masuala ya tiba lishe. Katika masuala ya tiba lishe tunajishughulisha na mambo yafuatayo. Moja, kutoa ushauri katika masuala ya lishe, lakini pili, pia kutengeneza bidhaa zinazotokana na mmea wa mlonge pamoja na mimea tiba mingine. Kwa hiyo wateja wetu wakija wanapata ushauri, wanapata vipimo, lakini pia wanapata ushauri wa namna bora ya kula ili kukabiliana na maradhi yao ya mwilini. Na hili tunalifanya tukiamini kwamba watu raia wa Tanzania wakiwa na afya nzuri wanaweza kushiriki vizuri sana katika ujenzi wa taifa na kuinua uchumi wa nchi hii. Sasa hilo ni la kwanza, lakini la pili pia vile vile tunajitahidi kwa kiwango chetu kusaidia wajasiriamali wengine wadogo wadogo ili na wao waweze kunyanyuka, waweze kufanya vizuri zaidi katika azma yao ya kuzalisha bidhaa na kuuza na kujijengea utajiri, lakini na kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa hayo mambo mawili tuliona pia ni vizuri sasa sisi tumekuwa tukishiriki katika maonyesho ya namna hii mara nyingi, lakini sasa tukasema hebu na sisi tuone kama tunaweza tukaandaa na tukayasimamia na tukayaendesha. Kwa hiyo tulitafuta kibali TanTrade, na TanTrade wakatupa kibali. Ofisi zetu makao makuu yako Dar es Salaam, mtaa wa Mori, Sinza A, block namba 3. Tumepata kibali kutoka TanTrade cha kufanya maonyesho haya katika mkoa wa Mara. Musoma tulishafanya, tumemaliza. Tukaenda Sirari, tumefanya, tumemaliza, na awamu ya mwisho ni hii hapa Nyamongo. Kwa hiyo tukimaliza Nyamongo tutakaa tufanye tathmini, tuone je, yale malengo tuliyokusudia tumeyafikia au la. Lakini ni malengo gani ambayo tunatarajia kuyafikia? Moja ni kuwaunganisha wajasiriamali wadogo kujenga mtandao wa kibiashara ambao utawasaidia wao kuweza kujiinua katika biashara zao. Lakini la pili ni kuwaunganisha wafanyabiashara wadogo na wafanyabiashara wakubwa ili hawa wadogo waweze kuingia kwenye mkondo wa ugavi na mkondo wa kuongeza thamani wa biashara ili biashara za wadogo hawa ziweze kukua. Lakini mwisho ni kuunganisha wajasiriamali wadogo na wajasiriamali wa kati na taasisi za fedha ili wajue namna ya kuzitumia taasisi za fedha kupata huduma za fedha kwa ajili ya kukuza mitaji yao na kufanya biashara zao zikue. Sasa ni mara ya kwanza tumepitia changamoto kadhaa na tunaenda tukikabiliana na changamoto hizo, na tunaamini na tumeahidi mwakani tutarudia tena ile zoezi tukiwa na majibu ya changamoto ambazo tumezipata katika kipindi hiki. Moja ya changamoto ilikuwa pamoja na kuwakusanya wajasiriamali wadogo kuwafanya washiriki. Kwa hiyo hata mkipita hapa mtakuta wajasiriamali wadogo wako wachache, na hasa wale wa hapa hapa Nyamongo nao hawakushiriki kwa kiwango kinachotakiwa. Wengi wametoka Mwanza, wametoka Kigoma, wametoka Bukoba, wametoka Dar es Salaam ndio wameshiriki hapa kwa sababu wana uzoefu wa masuala kama haya. Kwa hili tumeligundua, tutajua namna ya kulirekebisha. Lakini lingine ni namna ya kuzishirikisha taasisi mbalimbali. Tulipokuwa Mara, taasisi nyingi za umma hazikushiriki, lakini nashukuru hapa tumepata watu wa Azania Bank, tumepata watu wa NIDA, tumepata watu wa Bugando ambao wameshiriki. Kwa hiyo hata sasa tumejua namna pia kuweza kuwashirikisha waweze kushiriki vizuri. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kwa nini mkoa wa Mara? Moja, kwa sababu muasisi wa hii kampuni mkoa wa Mara, yeye anatoka Musoma pale mjini, akasema no, huku ni Dar es Salaam, nimekaa nafanya mambo na mimi nipeleke nyumbani huko. Lakini pia afisa mtendaji mkuu ni mtu wa Mara. Kwa Kwa hiyo kwa pamoja tukajikuta kwamba no, kwa nini tusipeleke hili mkoa wa Mara? Mkoa wa Mara una potential kubwa, lakini unatakiwa uchangie, iwe ni miongoni wa mikoa ya juu inayochangia pato la taifa, lakini sasa haiko hata katika tano bora. Kwa hiyo tunafikiri kwamba tukija tukafanya haya tunayoyafanya yakisaidia kukuza uchumi wa wananchi, tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Kwa nini Nyamongo? Moja, kwa sababu kuna fursa kubwa sana. Kwanza ili eneo hili limekaa kimjini mjini zaidi, lakini la pili, mgodi mkubwa uko hapa, lakini pia wapo wachimbaji wengine wadogo wadogo wanatakiwa kujiendeleza. Tunaamini na fursa nyingine za madini nyingi zilizoko mkoa wa Mara, kama zikitumika vizuri, mkoa utakuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo lengo letu sisi mwisho wa siku, kama tukija mwakani, ni kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko ili mkoa wa Mara uwe ni mkoa ambao unachangia kwa kiwango kikubwa kukuza uchumi wa nchi na angalau basi iwe katika tano bora za taifa. Lakini nitoe mfano mmoja. Pale kuna mashini maalum, na hizi mashini zote zinatoka nje, ni mashini kama ya Kijerumani ile. Kama ukishika mkononi hivi, alafu ina scan mwili mzima, unapata kwa shilingi 10,000, alafu ikakutolea na print out kujua ni maeneo gani yana shida. Lakini ukienda kwenye scanner za conventional 400,000, 450,000, 500,000, ndio unaweza ukaingia kwenye mashini kubwa kubwa hizi kufanyiwa scanning, alafu ukapata prescription moja. Lakini pia gharama za matibabu ni kubwa, na ndio sababu sasa imetolewa fursa ya tiba mbadala na serikali inalijua hili, na ndio sababu wameanzisha kitengo pale Muhimbili cha masuala ya tiba mbadala. Na huyu muasisi ambaye yuko pale amesomea hapo hapo Muhimbili. Kwa hiyo serikali inatambua hili na inasema yote mawili yaenda pamoja.
Kwa hiyo mlichokifanya kwamba watakaotaka huku, huku watakaotaka kule, kila mtu uhuru wake.
Kwa mfano mashine ile ina scan mwili mzima. Hapa Bugando sasa hivi kuna mabingwa wa moyo na sukari, lakini kuna mabingwa wa pua, masikio na koo. Tuletea bingwa wa mifupa, bahati mbaya hawakuweza kuja, bingwa wa mifupa, bingwa wa macho, bingwa wa magonjwa ya kina mama, mabingwa wengi hawakuja hapa. Unaelewa? Sasa hawa wanaenda katika maeneo maalum ambayo wao wana ubingwa nayo. Sasa maeneo mengine aliyobakia, kwa mfano mama aliyekuja hapa amesema miguu inawaka moto. Sasa miguu kama mkasema basi hebu nenda pale, ndio yule aliyokaa pale. Ukafanya scanning ya mwili mzima, alafu itakwambia hapa pana shida gani, hapa pana maana, kuanzia kichwa inatoa majibu yake. Basi baada ya pale anafanya prescription inayotokana na mimea asilia. Mimea asilia ambayo unajua duniani mashindano ya madawa ni makubwa bwana.
Sana.
Ni makubwa. Kwa hiyo anayeweza huku anakwenda, anayeweza huku anakwenda. Kwa hiyo bado nafasi ni ya mtu kuchagua. Na sisi wakija hapa tunawaambia kote.
Tuna.
Kule kuna Bugando wako huko wanatoa huduma, lakini na hapa pia wanatoa huduma. Kwa hiyo mtu anaamua tu.